Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa sasa anataka sheria kuhusu kung'atuliwa kwa magavana na maafisa wengine wa serikali kurekebishwa. Na katika mswada wa taratibu za serikali za kaunti za kumtoa afisa wa serikalini afisini, Thang'wa amependekeza kuwa asiondolewe afisini gavana yoyote kabla ya kuhitimisha miezi 6. Hii ikiwa ni tofauti na sasa ambapo mabunge ya kaunti yamekuwa yakiwatimua magavana wanaojisikia wenyewe. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Miaka 14 tangu katiba ya Kenya iloleta serikali ya magatuzi na michakato ya kuwaondoa magavana afisini haijakuwa na njia mwafaka ya kufuata inayoelekeza kuhusu muda wa kusubiri kabla ya bunge la kaunti kuanza kumng'atua gavana afisini. Katika kisa cha hivi majuzi cha kaunti ya Meru kwa mfano, mara ya kwanza kwa gavana Kawira Mwangaza kutimuliwa na bunge la kaunti ya Meru ilikuwa siku 110 baada ya kuingia afisini. Ndilo swala analojaribu kusuluhisha seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa kupitia mswada wake, mswada wa taratibu za serikali za kaunti za kumtoa afisa wa serikali afisini. Katika kipengee cha pili cha mswada huo, gavana hawezi kuondolewa afisini hadi atakapohitimisha miezi 6 tangu kuchukua wadhifa huo, huku kukitarajiwa kuwa afueni ya angalau miezi 6 kwa magavana ambao wamekuwa na hofu ya kutimuliwa pindi tu wanapoingia afisini. Kwa sasa, seneti huwa na muda wa siku 10 kuamua kuhusu kung'atuliwa kwa gavana. Seneta Thang'wa akipendekeza kuongezwa kwa muda huo katika kifungu cha 6(1) cha mswada wake, anakosema kuwa kamati ya seneti itatoa ripoti mbele ya seneti ndani ya siku 14. Mjadala wa kumwondoa gavana kwa madai yale yale hauwezi kurejelewa hadi baada ya siku 90, japo iwapo patakuwa na madai mengine, mjadala huo unaweza kurejelewa kulingana na mswada huo wa Thang'wa. Na huku kipengee cha 181 cha kwanza da cha katiba ya Kenya kikisema kuwa gavana anaweza kuondolewa kwa akili taahira, mswada wa Thang'wa iwapo utapitishwa umeelekeza jinsi ya kutathmini hali ya akili ya gavana. Thang'wa anataka iwapo mwakilishi wadi atashauku gavana kuwa na akili taahira, atawasilisha mjadala bungeni na uungwaji mkono wa thuluthi moja ya wenzake, na iwapo bunge hilo litapitisha, spika wa bunge atamwandikia jaji mkuu atakayebuni jopo la kumchunguza gavana huyo. Mwenyekiti wa jopo hilo atakuwa ni wakili atakayeteuliwa na chama cha mawakili nchini LSK. Kisha litakuwa na wanachama watatu waliofuzu kuwa madaktari nchini na watakaoteuliwa na baraza la madaktari nchini KMPDC, na mwanachama mmoja atakayeteuliwa na baraza la magavana COG. Taratibu zizo hizo pia zitafuatwa katika kumwondoa naibu gavana. Mswada huo aidha umeainisha jinsi ya kuwatimua mawaziri wa kaunti. Ibrahim Karanja, NTV.